Hata ukienda eti bima, kuna bima za ngazi. Kuna bima ambayo unaweza ukahudumia kiwango fulani cha ubora wa afya na kiwango kingine cha chini zaidi. Kwa sasa hii ndio siasa, hii siasa ndio hayo yani. Ni mielekeo ya tujipangeje, tukusanyeje nguvu zetu kusudi au nikienda kuhudumiwa kwenye afya au elimu nihudumiwe tu bila kujali kama siku hiyo nilikuwa na hela, au niwe nimejipanga, nimeweka bima. Kama sina hela ya kuweka bima nzuri, basi nikiugua basi nifirie mbali. Sasa zote ni siasa. Sasa kuna watu wanasema siasa nzuri na siasa mbaya, kutegemea wewe uko upande gani, kutegemea wewe uko kwenye watu wanaita tabaka gani, yani uko kwenye tabaka la walionacho au wasionacho, tabaka la wenye kumiliki mali mengi ambayo wanaitumia kuwatumikisha wengine, au uko kwenye wale ambao ndio wanatumikishwa ambao wanangojea wapangiwe mshahara, wanangojea wapangiwe posho. Kuna wengine wanajipangia posho wenyewe, kuna wengine wanajipangia wanacho. Kwa hiyo huwezi kusema siasa kama siasa ni kitu kibaya. Sema kuna siasa mbaya kwa watu wa tabaka fulani, sio bana? Kwa siasa nzuri kwa watu wa tabaka fulani, sio bana? Ndio maana Mwalimu Nyerere nafikiri enzi zile alikuwa anazungumza juu ya kwenye Azimio la Arusha, anasema ili upate maendeleo unahitaji vitu vinne. Si wale tulikuwa tunaimbishwa sisi wengine tuliosoma enzi hizo. Unaona bana, siasa safi, uongozi bora, ardhi, na nini ile kitu watu. Nafikiri kitu cha kwanza ni watu. Yaani kama watu hawapo maendeleo yatatoka wapi? Yaani kwa sababu watu ndio wanatumia busara zao na miguu yao na jasho lao, sio bana? Alafu wanakuwa na ardhi. Bila ardhi sasa ardhi ndio rasilimali na nini na nini. Alafu unakuwa na siasa safi. Yaani siasa safi ni zile ambazo zina mwelekeo wa kwamba yani hata asiye nacho akiugua asife kwa sababu hana. Hata na asiye nacho mtoto wake akiwa ana busara anataka kuwa pilot, awe pilot. Sio lazima mtu anakae kuwa pilot ni yule ambaye wazazi wake wana mihela mingi. Unanielewa? Yaani kwa hiyo unachoweza ukasema ni kwamba kuna siasa chafu, kuna siasa mbaya, kuna siasa nzuri. Kuna siasa zenye kuwakusanya watu wote kwa pamoja, kama siasa za ujamaa, siasa za hata ubepari. Kuna ubepari wenye kaujamaa ujamaa ndani yake, watu wanaita social democrat, sio bana? Yani siasa za kusema sawa matajiri wawepo, lakini tuwabane kidogo kwa kodi na wasitoroke toroke, na tusiwaruhusu wawe wenyewe matajiri ndio wenyewe wanadhibiti bunge ndio wenyewe wanadhibiti vyombo vya dola, alafu wao wanaweza katoroka hata na kulipa kodi, alafu matokeo yake ni kwamba wataendelea kunenepeana, alafu watu wengine wanazidi kudhoofika. Sasa hapo unazungumza juu ya siasa nzuri na siasa mbaya, siasa ambazo zinaweza kaleta migawanyiko ndani ya nchi na siasa ambazo zinaleta watu kushikamana, kuwa pamoja. Kwa hiyo siasa kama siasa haiwezi kuwa kitu kibaya. Ndio maana sisi wengine kama hii hoja ya Mwalimu Lwaitama ni kujenga hoja kwamba kuzungumza juu ya mustakabali wa nchi ni kuzungumza siasa, na sio lazima uwe mwanasiasa. Mimi sio mwanasiasa, sina chama chochote. Nilitoka TANU, nilishaeleza zamani, nilitoka TANU mwaka 73, mwaka 1973 ndio nilitoka TANU, miaka miwili baada ya mwongozo wa TANU. Nikasema hizi siasa hizi hapana, hizi zina kasoro. Kwa hiyo mimi nitakaa pembeni. Lakini haijamniondoa kwamba mimi vile vile naamini lazima nifuatilie siasa. Hoja ya kipindi cha hoja ya Mwalimu Lwaitama ni kwamba hata sisi ambao sio ni mwalimu wa kawaida kama mimi, au ni daktari, au ni wewe mtangazaji, au ni mfagizi, au ni mtu anayezibua mifereji ya maji machafu, naye ana haki ya kufuatilia wanasiasa wanasema nini na kuwakosoa kama ninavyofanya. Mimi sio lazima niwe rais kukosoa rais. Sio lazima niwe waziri kukosoa waziri, kwa sababu sisi wote hatuwezi kuwa mawaziri, wote hatuwezi kuwa marais. Sisi wengine tutaendelea kuwa walimu, madaktari, wakunga, lakini hatufungwi mdomo kwamba hata hatuseme lolote juu ya rais kwa sababu sisi hatujawahi kuwa rais. Hapana, tutasema juu ya rais. Hatuwezi kusema yani tutafungwa mdomo kwa sababu sisi sio mawaziri, hatujawahi kuwa mawaziri, kwa hiyo tusiseme yani tukiona, hata kama wewe hujui kupika, chakula kiletwa mezani, si unaweza ukaonja ukasema hiki hakina chumvi kwa sababu tu hujui kupika? Hapana, tutazungumza kwa sababu kwanza na wenyewe wasingekuwepo bila sisi kuwepo, kwa sababu wanasiasa hawezi kuwepo wenyewe. Wanasiasa wako kwa sababu tumeweka mgawano.
Kwamba yani hawa watakuwa wanasimamia mambo ya kuzungumza kwa niaba yetu, na wanapokosea, kwa mfano kama wanapokwenda bungeni wakataka kuziba midomo ya watu, na wengine kwa sababu wanakataa kuzibwa midomo wakapiga kelele, hatukubali kuzibwa midomo, na sisi tutasema hii ni sahihi. Wale waliopiga kelele wale walipiga kelele sahihi, lakini kuna wengine huwa wanapiga kelele za kuzomea watu wanaotoka nje kusudi kutoa ujumbe kwamba yani hawajaridhika, au kelele zao tunazikataa. Ingaje nyie waandishi wa habari, zile kelele za wale wa chama tawala wanapowazomea wale wanaotoka nje, hiyo mnasema hii bunge safi sana. Lakini hizi kelele za hawa ambao wanasema hatukubali kugandamizwa, nyie mnasema hizi ni kelele baya. Yani hapana, hiyo ndio mimi tunayosema tutaendelea kuzungumza. Si kweli kwamba yani siasa kama siasa ni kitu kibaya. Inaweza kaweko siasa nzuri na siasa mbaya. Kwa hiyo mimi nafikiri hii hoja ni ya msingi, yani ni ya kifalsafa, na wengi wetu tunapenda sana kusema kwamba yani tusiingize siasa humo. Huwezi kama hujaingiza siasa umeingiza siasa tayari. Yani ukisema tusiingize siasa ni kwamba wewe una siasa za kwako ambazo umeziondoa jina kwamba ni siasa, lakini na zenyewe ni siasa, si ndio bwana? Kwa sababu ukisema kwa mfano tusiingize siasa kwenye mambo ya afya, lakini si afya ni siasa. Si yani, au kila mtu agaramie, akiwa na hela atatibiwa, kama hana hela afirie mbali. Hiyo ni siasa tayari. Mimi ukisema tusiingize nani siasa kwenye elimu, ha? Yaani hilo wewe kama una hela ndogo, yani wewe utampeleka kwenye shule ambayo haina maktaba,
Walimu wa kutosha.
haina walimu wa kutosha. Hiyo ni siasa tayari. Kwa hiyo huwezi kusema hutaingiza siasa. Kama wewe unaenda shuleni, watu wanang'ang'ania tu yani kwamba yani shule, yani ukijua Kiingereza tu basi. Yani mtu anatoka mle hakuna anachokijua, hawezi kuunga nati, hawezi kuendesha baiskeli, anajua Kiingereza tu. Sasa hii ni aina fulani ya kukosa maono ya mbali. Kwa hasa watu wengi katika Afrika hii, miaka 50 baada ya kupata uhuru, bado tuna kasumba ya kwamba yani elimu maana yake ni lugha ya Kiingereza ya mkoloni. Eti wote ndio tutakuja kushirikiana na kupata kazi. Kazi gani? Yaani kazi zilizo nyingi ni za kulima, za kuranda. Sasa hiyo zinahitaji Kiingereza hizo. Zinazohitaji ni busara. Inahitaji kama ni Kiingereza, ni Kiingereza ambacho unaweza ukatafsiri watu wote wakajua. Kwa sababu ni mambo ya kuzalisha mali. Yaani sisi hata na Afrika Mashariki hapa hatutakuwa tunapeleka sokoni lugha. Yaani eti tunakwenda sokoni tunauza lugha ya Kiingereza. Hakuna. Unauza nyanya. Kama Tanzania mtakuwa na nyanya nyingi, zitauzwa Kenya tu. Hata kama waliozilima nyanya nzuri hawajui Kiingereza. Kama mnyie mna mananasi mazuri yatauzwa. Yani haitakata watu hata yakata wanasema wale walioyatengeneza haya, waliotewa mananasi mazuri haya wanajua Kiingereza. Hakuna, yani hamna Kiingereza hakipelekwi sokoni. Hii soko la pamoja mimi na Jumuiya ya Mashariki ni tunauza vitu. Ni bidhaa na huduma. Yani hatuuzi maneno ya Kiingereza. Kwa hiyo ndio nasema hiyo yote ni siasa. Hamna kitu ambacho ni sio siasa. Kila kitu ni siasa. Lakini kuna siasa mbaya na siasa nzuri. Kutegemea wewe uko tabaka gani. Kama ni watu wengi, siasa nzuri ni zile zinazopendelea wengi. Kama wewe ni watu wachache wenye mamimali, siasa nzuri ni zile ambazo zinawafanya nyie msiwajibike chochote na wale maskini wafirie mbali. Nyie mjikaushe mseme kwamba haiwahusu. Kwa hiyo mimi nafikiri swala hilo la kwamba siasa ni kitu kibaya tungelihoji kidogo. Na labda ya pili na ya mwisho kuhusu haya maswali mengine yatajitokeza kwenye sehemu ya pili ya kipindi tunapozungumza juu ya swala la elimu na swala la udini.
Maua.
Ni kuhusu kwamba ilikuwa kipindi wiki mbili hivi ambazo mimi nilikuwa nauguza mama, alafu bahati mbaya mama mwenyewe akafariki kwa sababu ya huduma mbovu katika hizo hospitali zetu. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa yani ni kitu hakikupangwa vizuri. Kwa hiyo na kuugua, alipata stroke alafu akakaa and then akafa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikupangwa. Kwa hiyo ndio ilitokea kidogo matatizo hapo, lakini nafikiri huko mbele ya safari tutajitahidi kwamba yani tutakuwa tuna hata kama mtu labda anaugua mafua kidogo, atakuwepo kitu kimetayarishwa cha kuendeleza mjadala wa hoja ya Mwalimu Lwaitama.
Pole sana.